Karibu mtazamaji wa Simamia TV, mimi ni Mwafrika, nyuma ya kamera kwa Angu G. Hiki ni kipindi maalum ambapo leo hii tuko na mgeni, nadhani Angu G atakuonyesha hapo kwenye kamera. Atajitambulisha mwenyewe, na tunafahamu kipindi hiki ni kipindi ambacho cha uchaguzi, ambapo kwa upande wa Chama cha Mapinduzi, yani CCM, wameshatangaza kuanzia tarehe 28 watiania kuanzia ngazi ya udiwani mpaka ya ubunge na urais wataanza kuchukua uchukuaji fomu, lakini ni udiwani na ubunge. Rais mpaka sasa nadhani kama niko tofauti, watu walishajua ni nani. Huyu ni mtiania upande wa ubunge, na bila shaka mtakuwa mnatamani kufahamu mengi kama ilivyo mimi mtangazaji natamani pia kufahamu na kuyajua ili niwajuze zaidi. Kwanza karibu sana kwenye studio zetu za Simamia TV.
Asante sana, asante sana.
Naamini ndio mara ya kwanza tunafanya interview na wewe, lakini pia unakuwa kwenye studio zetu.
Yeah, ni mara ya kwanza nimefika hapa na ni mara ya kwanza ninafanya interview na media hii.
Sawa, karibu Simamia TV, sisi ni chombo huru kabisa, kwa hiyo jisikie nyumbani.
Asante sana, asante sana.
Tukienda moja kwa moja tumeona kwa kama mwezi umepita hivi, ulituma video ukionyesha kwamba tia nia, lakini ukazungumza mambo ambayo utayafanya. Sasa hapa kwa mtazamaji ambaye kutazama, nataka kufahamu majina yako, lakini pia historia yako kwa ufupi.
Sawa. Mimi majina yangu naitwa Herbert Jared Muhile, ni mzaliwa wa kata ya Nyamiaga, kijiji cha Mkabingo, wilaya ya Ngara. Ni mtoto wa kwanza wa Mwalimu Jared Kiza Muhile. Nimesoma shule ya msingi Nyamiaga. Baadaye nikaendelea shule ya sekondari ya Leki. High school nimesoma shule mbili, nimesoma Karatu Boys iliyopo Arusha na Kahororo Boys iliyopo Bukoba, na chuo nimesoma Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa ufupi, huyo ndo Herbert Jared Muhile.
Sawa, naamini kwa historia fupi watu wapata kufahamu.
Ndio, ndio, ndio.
Tukienda moja kwa moja, kitu gani kimekusukuma mpaka useme naenda kugombea?
Asante. Mimi nadhani ni mahitaji ya jimbo letu. Kitu kilichonisukuma ni mahitaji ya jimbo, requirements za jimbo ndizo zikanisukuma mpaka nikaona sasa ni wakati sahihi wa kuja jimboni na kuiomba nafasi hii. Kwa hiyo ni mahitaji ya jimbo.
Mahitaji?
Ndio.
Na kumekuwa na nadhani leo bunge limevunjwa tarehe 27, limevunjwa rasmi, Mheshimiwa Rais amevunja.
Ya, ndio. Mm. Ndio.
Kwa upande wako kitu gani ambacho umeona mbunge aliyopo anamisi mpaka ugombee? Na maana kuna kitu ambacho unakiona hiki nitaenda kukifanya kwamba kukiweka sawa, kwa sababu kama kijana, wewe kijana na mbunge ambaye anamaliza muda wake naye ni kijana kama wewe.
Ya, ndio. Mm. Siwezi kusema direct kwamba anamisi, lakini naweza nikasema kuna vitu vinamisi katika uwakilishi wa jimbo. Kwa hiyo sisemi direct kwamba mbunge anamisi, lakini katika ile dhana ya uwakilishi wa jumla nadhani kuna vitu vingi vinamisi katika dhana ya uwakilishi. Ndio maana nikaona kuna haja ya kuiomba nafasi hii. Kitu kikubwa ambacho mimi naona kinamisi katika uwakilishi ni creativity. Yaani kwamba si kwa mbunge aliyepo tu, lakini kwa ujumla ni kwamba Ngara tumekuwa hatuna viongozi wenye ubunifu, na mimi nimekuwa nikihubiri kwamba silelei kwa kiongozi ambaye anajificha sana kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwamba kiongozi wa jimbo au wa kata anaingia madarakani kwa miaka 5, lakini miaka 5 ikiisha, akija jimboni au akirudi kwenye kata anatusimulia mafanikio ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tumejenga madarasa, tumeweka sijui taa za barabarani, tumeweka hospitali, sijui tumeleta x-ray, tumefanya nini. Kila unachosimuliwa unaona ni achievement ya ilani ya Chama cha Mapinduzi na serikali kwa ujumla. Sasa ukimuuliza mwakilishi, wewe binafsi umefanya nini? Anachojificha ni kwamba mimi ni msemaji, kwa hiyo ili haya yafanikiwe nilisema. Lakini tunaamini kwamba tukipata mtu sahihi anaweza akawa mbunifu, creativity ikawepo, tukawa na mambo ya ziada.
Na mimi nimekuwa nasema hakuna ziada mbunge. Tufanikishe yale ya ilani, lakini tuwe wabunifu tufanikishe mambo mengine ya ziada.
Sawa.
Ndio.
Na nikienda kwenye swali lingine,
Ndio.
wewe ni kijana na kuna vijana wengi wamejitokeza kugombea katika jimbo hili la Ngara, na kuna kauli ambazo kuna baadhi ya vijana wenzako wanasema kwamba kwenye nyinyi wagombea kuna vita tofauti tofauti.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna wanasema wazee wapumzike, wasigombee, wanatakiwa wasijui hivi, vijana ndio damu changa.
Ndio.
Wewe unaamini kitu gani?
Mimi nadhani katika hilo kundi sidhani kama mmeniona.
Au
Sipo kwenye kundi la vijana wanaodai wazee kupumzika. Mimi imani yangu, siwezi kusema ni msimamo, lakini niseme imani yangu ni kwamba nilisema wakati natia nia kwamba moja kati ya vitu nitakavyovisimamia ni heshima ya wazee. Katika kipindi cha miaka 5 hii iliyopita tumeona vita nyingi, wazee wakipigwa vita sana. Yaani wazee hawajafanya makazi kubwa kwenye wilaya hii au kwenye eneo hili. Sasa hem, jiulize wewe kwamba wewe kijana unayeitaka Ngara leo alafu hutaki kubali mchango wa wazee, wewe hiyo miaka yote wewe ndio ulikuwepo hapa Ngara. Sasa kwa hiyo mimi nikiona kijana anambeza mzee, kwanza naona amekosa busara. Mimi ninasema kwamba inawezekana kabisa kwamba vijana wanatamani nafasi ya uwakilishi, lakini pia tunapoziomba nafasi hizi tuwe na adabu, kwa sababu hizi movement za kuwaondoa, actually naona ni movement za madiwani, kwamba madiwani wazee wafanyaje, waachie. Lakini huwezi kumuondoa diwani aliyeingia kwa demokrasia kwa kumkosea adabu. Mimi nadhani kinachotakiwa kufanyika ni kama kijana unaona diwani mzee anatakiwa akapumzike, kachukue fomu, mpambane site. Simple.
sawa. Nikienda kwenye swali ambalo linalofuata, kwenye baadhi ya hoja zako nimeona unaweka kwenye mitandao yako hususani Facebook na sehemu nyingine,
Ndio. Ndio. Ndio.
uliainisha kwamba kwenye zile mshahara wa mbunge kwamba kuna asilimia inatoka, na watu wamehoji kwamba inawezekana vipi na zitasaidia vipi, yaani wanajiuliza inawezekana vipi.
Ndio. Ndio. Nimesema nitatoa 50% na hiyo nitaendelea kusema kwamba mimi 50% ya kipato changu nitaitoa kwa ajili ya maendeleo ya kila kata. Na nadhani hii ni media ya pili nizungumze kwamba si 50 tu, yani ikibidi hata 100, yani kwamba tuingie contract na Wanangara kwamba tunakupa ubunge, mshahara tunatengeneza akaunti ya jimbo upitilize huku kwenye akaunti ya jimbo. Mimi niko tayari. Mshahara wa mbunge upitilize, wananchi waamue ufanye nini. Wananchi wengi wanapotoshwa kwamba mbunge ana matumizi mengi. Kwa sababu nimeona wananchi wengine kwenye mitandao wanasema kwamba utamlipa nini dereva wako, utamlipa nini, alafu mwisho wa siku na wewe utabaki na nini. Kabla mimi sijaja kuomba nafasi ya ubunge nilikuwa naendeleza maisha yangu kama kawaida. Mimi nimesafiri jana nadhani, nimetoka Dar es Salaam kuja Ngara. Tumesafiri timu ya watu zaidi ya 10. Tumeweka mafuta kwenye gari, tumelala, tumekula, tunaendelea kuishi, familia zinaishi, kwani sasa hivi tuna ubunge. Kama tunaweza kuendesha maisha yetu sasa hivi na tusipate changamoto yoyote kabla hatujawa wabunge, tunashindwa nini kuendesha hayo maisha hata baada ya ubunge? Sasa mimi siingii kwenye ubunge kutafuta hela, naingia kutafuta uwakilishi wa wananchi. Na ndio maana nikasema kile kipato nitakachokipata kinachotokana na ubunge, mshahara utakwenda kwa wananchi. Na utaenda kufanya nini? Nimeshasema sana. Kila kata kwa kila mwezi, kwenye kila kata tutatengeneza kamati ya fedha au kamati ya ushauri ndogo ya kila kata, ambayo ikiwa ni rotation yao kupata mshahara ule, wataamua wanafanya nini, wataleta kwetu kamati ya ushauri wa jimbo, tutafanya maamuzi. Na wale wanaoingia katika kamati ya kata watasikiliza maoni ya wananchi kwamba tunataka mshahara wa mbunge wetu tununue madawati 20, tunataka tujenge choo kwenye shule, Tunataka wanafunzi wale shuleni. Kwa hiyo wananchi wao wa kata husika wataamua kwamba kwa sababu rotation yetu awamu hii tunapata sisi, awamu hii mshahara huu ufanye kitu fulani, na wakileta kwetu tutaidhinisha na mshahara watachukua. Na nikisema 50% maana yake ni tunaweka vitu kisheria na wananchi. Ni mkataba wangu kati yangu mimi na wananchi. Mambo ya nitamlipa nini dereva wangu, sijui sekretari wangu, sijui sekretari wangu. Huyo dereva ninachomlipa sasa hivi ndicho ataendelea kupata.
Sawa.
Nashukuru.
Nikaenda kwenye swala la mwisho kabla ya kukupa nafasi ya kuzungumza na Wanangara.
Ndio.
Kuna imani ambayo ipo, wanaamini ukitaka kugombea hususan nafasi ya ubunge lazima uwe na pesa.
Ndio. Ndio.
Je, wewe kwenye hilo unalizungumziaje?
Of course sio ubunge tu. Hata ukitaka nafasi ya nyumba kumi nakuhitaji bila pesa. Na sio dhambi kiongozi kuja kuomba nafasi akiwa na pesa. Ninaweza nikatafsirika vibaya, lakini naomba nitoe maelezo.
Iweke sana kabla ya kufika kwenye tafsiri ya kuiweka.
Ninaposema lazima uwe na fedha, sio fedha za kuhonga. Mimi mpaka nimefika hapa, mimi nadhani ni mwananchi wa Ngara wa kwanza niliyetia nia nikiwa wa kwanza, kama utakuwa na kumbukumbu nzuri. Wengine wote wamefuata baada yangu, maana yake ni muda mrefu umepita. Lakini mpaka sasa kuna uwezekano hakuna mwananchi amekula hata senti yangu. Lakini haina maana kwamba situmii pesa. Distance ya kutoka Ngara mjini kuja kwenye ofisi yenu hapa ni kilomita nyingi. Nimetembea kwa gari, nimeweka mafuta, hiyo ni pesa.
Zaidi ya kilomita 20.
Lakini nimo nafanya siasa. Nikitoka hapa nitarudi nyumbani, nimeweka mafuta kwenye gari, hiyo ni pesa. Kutoka Dar es Salaam kuja Ngara nimeweka mafuta, tumekula, tumelala, tumefanya nini. Form tu ya kuiomba hii nafasi ninatoa pesa. Sasa ukisema kwamba kiongozi hapatikane bila kutumia pesa, utakuwa unajidanganya. Kiongozi ukiwa unaiomba nafasi ni lazima uwe na mtaji, kwa sababu utaenda kuchukua fomu atakwambia kiasi fulani. Kama huna pesa, maana yake hutapewa fomu. Usipopewa fomu, maana yake unaikosa ile nafasi ya uwakilishi. Kwa hiyo nafasi yoyote unapokuwa unaitafuta lazima uwe na pesa. Kazi tu hizi, una graduate, unaenda kuiomba kazi ili upewe mshahara, lakini lazima ukaprint vyeti ya stationery, lazima utumie nauli, ununue kiatu kizuri ili ukienda kwenye interview wakuone. Unatumia pesa ili upate kazi. Kwa hiyo mimi ninachokiamini ni kwamba ili uwe mbunge lazima uwe na mtaji, uzunguke, uonane na watu, uwepo jimboni. Ndipo tutarudi kwenye ile zana yangu ya kutoa nusu ya mshahara. Kama nimeweza kuja jimboni na watu tumekula, tumelala, tumesafiri kwa pesa zetu, uwezekano wa mimi kutoa 50% upo, kwa sababu nina uwezo wa kuendesha maisha yangu baada ya ubunge. Nikija jimboni, chakula tu chakula nategemea kuwaomba watu. Kutoka Ngara mjini kuja Kabanga nianze kuwaomba watu wanichangie nauli, nimeitwa kwenye interview nianze kuomba nauli. Siku nikipata huo ubunge, ndugu yangu, huwezi kuona kitu, kwa sababu nitakuwa nimesema sasa ni wakati wa kurudisha. Kwa mimi nachoweza kusema ni kwamba nafasi yoyote ili uipate lazima uwe na mtaji.
Sawa, na tukienda kumalizia kipindi chetu, mtazamaji anatazama hapo Wanangara, lakini Tanzania na hata watu wengine, kwa sababu tunafahamu siku hizi ulimwengu upo kiganjani, watu wanakuona sehemu yoyote.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Maana kuna Wanangara ambao wapo sehemu nyingine, lakini bado wanahusika, wapo kwenye makundi mbalimbali.
Yeah. Ndio.
Neno gani la mwisho ambalo utawaambia? Maana tunafahamu kesho ndo kipenga cha kwenda kuchukua fomu, lakini pia matarajio yako yapo, maana chama chetu sasa hivi kimesema kinarudisha majina
Yeah, ndio. Ndio. Majina sio majina matatu, ni majina yasiyozidi matatu. Linaweza likarudi hata moja.
Yasiyozidi matatu, hata moja inawezekana.
Chama kinaweza kikaamua kwamba sasa tumejiridhisha Ngara ni mmoja anayerudi.
Ni moja
Kwa wanasema ni majina yasiyozidi matatu.
yasiyozidi matatu. Hapo nimeelewa. Una kipi cha kuwaambia?
Mimi ninachoweza kuambia Wanangara ni kwamba actually nimefanya media tour nyingi. Kwa hiyo nikasema hii leo ninahitimisha pia ziara zangu za media.
kwa sababu kesho tunaanza mchakato wa kuchukua fomu. Ninachoweza kuambia Wanangala ni kile kile ambacho nimekuwa nikisema kila ninakokwenda kwamba Herbert Jared Muhile amekuja jimbo la Ngara, amekuja nyumbani, amekuja kuomba ridhaa ya wana CCM. Ikiwa itawapendeza wana CCM kutupa nafasi hii, tutashukuru na tutaitendea haki nafasi hii. Lakini ikiwa chama kitasema wakati bado, pia tutapokea na tutaendelea kufanya kazi kwa ajili ya chama chetu cha Mapinduzi. Na tutamuunga mkono yule ambaye atakuwa amepewa nafasi hiyo, nikiwa na maana kwamba mimi sijaja kushindana na mtu, sijaja kugombana na mtu, na watia nia wote karibia ambao wameshatia nia kwenye jimbo letu mimi nazungumza nao, na inapobidi tunatembeleana, tunabadilishana mawazo. Kwa hiyo yoyote atakayeteuliwa mimi nitamuunga mkono, na ikiwa nitapata nafasi hiyo basi nitaomba nao pia waweze kuniunga mkono. Lakini jambo la mwisho niwaambie Wanangala kwamba hakuna namna yoyote tunaweza tukapiga hatua kwenye jimbo letu kama hatutofanya maamuzi sahihi. Ni wakati wa kuchagua kiongozi ambaye ana majawabu, sio kiongozi kila siku anahubiri matatizo ya tulionayo. Kila akipanda jukwaani ni kuhubiri Ngara hatuna nini, Ngara hatuna nini. Toa solution kwamba Ngara hatuna maji, lakini mimi kama mwakilishi wenu nitafanya moja, nina sio nitafanya, ninafanya moja, mbili, tatu kutatua changamoto ya maji tulionayo. Ngara tuna changamoto ya barabara za lami. Nimekuwa nikiimba sana. Mimi leo nimeenda Mkulazo asubuhi. Ukitembea distance ya kutoka Nyamiaga mpaka Mkulazo ni barabara ya vumbi. Sasa ukijiuliza, ile ni barabara kongwe na ni barabara kubwa ambayo inaunganisha Rwanda na Tanzania. Tukiifungua kwa lami, maana yake distance ya mtu kutoka Rwanda kuingia Tanzania kupitia Mkulazo, Rusumo, Mkulazo, Nyamiaga inakuwa nyepesi sana. Lakini pia tunakuwa tumerahisisha movement za kuzunguka Benako na nini. Kwa hiyo matamanio yangu imekuwa ni barabara zifunguliwe. Kuna barabara ya Murusagamba, ile ni barabara kubwa sana na ni ya muda mrefu sana. Nikatamani hizo barabara zingefunguliwa kwa njia ya lami. Lakini mambo mengi yamekuwa yakifanyika. Tunaishukuru serikali, tunamshukuru Rais Samia, tunashukuru Chama cha Mapinduzi, wamefanya kazi kubwa sana. Ngara imepiga hatua kutoka sehemu moja kwenda nyingine, lakini tunatamani sasa tupate mbunge ambaye atakuwa mbunifu wa kuipigisha hatua Ngara zaidi. Tunatamani Ngara iwe bize, Ngara iingize kipato kwa halmashauri, Ngara iingize wageni, mama ntilie wauze chakula, bodaboda wabebe abiria, guest zipate wageni. Lakini hayo yote hayatawezekana tusipokuwa wabunifu na tusipokuwa committed kufanya kazi. Jambo la mwisho ninaloweza kuongea ni kwamba Ngara sasa sisi ndio tutaamua kwamba tuendelee kwenda kwa staili tunaenda nayo au tufanye reforms kwa kufanya uchaguzi wa viongozi sahihi.
Asante, nikushukuru sana mtazamaji wa Simamia TV, kipindi chetu kinaishia hapa na tulikuwa na mgeni wetu Mr.
Ndio.
Herbert Muhile ambaye ni mtia nia kuanzia tarehe 28 hapo, na yeye atakuwepo kwenye yale majina ambayo yanatarajiwa kurudi yasiyozidi matatu, yasiyozidi matatu.
Ndio. Yasiyozidi matatu.
Nyuma kabla yupo Uncle G, endelea kufuatilia Simamia TV kwa vipindi mbalimbali.